Kambi ya siku 10 ambayo ilipangwa awali kufanyika chini ya Morocco kwa timu ya Yanga kumekwama kutokana na sababu ambazo zimewekwa wazi kwamba ni maslahi mapana ya timu hiyo pamoja na sababu mbalimbali, jambo lililofanya uongozi kuamua kusitisha kambi hiyo. Sasa Gumba imehamia kwenye wiki ya Mwananchi. Kilele cha wiki ya Mwananchi kinatarajiwa kuwa Agosti 29 uwanja wa Mkapa, kwa siku ambazo kambi ya Yanga inavyonolewa na kocha mkuu Nabi itakuwa Kigamboni katika kijiji cha Avic Town. Kambi hiyo ya siku 10 Morocco ilitarajiwa kumegeuka rasmi Agosti 27 na kikosi kurejea Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya wiki ya Mwananchi pamoja na mechi nyingine ikiwa ni pamoja na ile ya ngao ya jamii, ila mambo yamekuwa tofauti. Jana kikosi hicho kilianza safari ya kurudi Tanzania kupitia Dubai na leo kinatarajiwa kutua rasmi kwenye ardhi ya nyumbani. Taarifa rasmi kutoka kwa Yanga imeeleza kuwa wanarejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea na maandalizi pamoja na masuala mengine, huku wakiomba mashabiki kuendelea kuwa bega kwa bega na timu hiyo. Pia Yanga wameweka wazi kwamba Agosti 25 ambayo ni kesho itakuwa siku ya uzinduzi rasmi wa uzi mpya na msimu wa 2021 hadi 22 ambao utapatikana katika maduka yote.
Pamoja na taarifa hiyo, aliyekuwa mlinda mlango wa Yanga Metacha Mnata anakaribia kumalizana na KMC kwa ajili ya kuwatumikia kwenye msimu ujao 2021-2022. Metacha anatarajiwa kujiunga na KMC kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake wa Yanga ambayo ilitangaza rasmi kuachana na kipa huyo pamoja na Mkenya Shikalo Agosti 9 mwaka huu. Nyota huyo ambaye ni miongoni wa wachezaji walioitiwa kwenye kikosi cha Taifa Stars amechezea Yanga aliyojiunga nayo Agosti 8 mwaka 2019 kwa misimu miwili. Akizungumza Jumatatu, meneja wa Metacha Jemedari Said alisema mpaka sasa kuna ofa 6 za timu ambazo zinahitaji huduma za Metacha, timu 5 ni za hapa nyumbani na huku timu moja ikiwa ya nje ya nchi. Kuhusiana na KMC, ni kweli miongoni mwa timu ambazo tupo kwenye mazungumzo nazo. Siwezi kuweka wazi kuhusu wapi tumefikia katika mazungumzo hayo, lakini muda utafika kila kitu kitakuwa wazi. Nikuhakikishie kuwa Metacha hawezi kukosa timu ya kuchezea timu msimu ujao. Ulipotafutwa na uongozi wa KMC kuzungumzia mipango yao ya usajili, afisa habari wao Christian Mwangala alisema kwa sasa siwezi kuzungumzia taarifa za mitandaoni, lakini niwahakikishie kuwa hivi karibuni tutatoa taarifa rasmi ya usajili mzima.